Niombe tu serikali liangalie swala hili kwa upana, kwa sababu madhara yanayotokana na hawa wanyama ni makubwa sana. Binadamu huwezi kumlipa kwa shilingi milioni 2, pamoja ameongeza milioni 1, milioni 2, lakini leo tembo ukimuua, sababu hamna mtu anafuata tembo porini, tembo anakuja kwa wananchi huko, wanaweza kupambana naye wakamuua, lakini wananchi watakamatwa.
Kwamba sheria zote za wanyamapori za binadamu anapopata madhara kwa kupitia wanyamapori zigeuzwe ziwe za wanyamapori wanapouawa na binadamu huku.
Sheria zibadilishwe, kile kiwango cha tembo kiende kwa binadamu, alafu cha binadamu kiende kwa tembo. Tuone kama wataruhusu tembo wao kuvuka, tuwaue ili tulipe 200,000. Sisi tukiuawa tupe milioni 100.
Zao ekari 4 tembo zimeteketeza yote, lakini matokeo yake sasa unasubiri ujaze fomu, kuja unajaza fomu, lakini malipo yake ni miaka.
Tulikuwa tunapata nafuu baada ya kuwa kata Nyatwali ipo. Sasa Nyatwali haipo, kwa maana wanyama wengi watahamia kata ya Guta na kata ya Bariri pamoja kata ya Mihare na kata ya Bunda Store.
Binadamu anapouawa na mnyamapori inategemeana ameuawa katika mazingira yapi na alikuwa anafanya nini ili aweze kulipwa mkono wa faraja na serikali. Tembo anapouawa na binadamu pia inategemeana ameuawa katika mazingira gani.
Sio lazima kugeuza kama waheshimiwa madiwani wengine walivyosema kwamba ya tembo iwe binadamu, ya binadamu iwe tembo. Sio lazima tugeuze, lakini basi angalau kifuta machozi ambacho ni reasonable, kinaeleweka, ni jambo ambalo naomba tulichukue.
Shauri wananchi wetu wasiweze kuchukua hizo hatua, kwa sababu wakati mwingine zinaweza zikawa ni shida, lakini jambo hili ni letu wote, yani sio la kumnyoshea TAWA kidole, TANAPA kidole.